Na vile vile jambo lingine katika mubtilatu siyam, vinavyobatilisha funga, aljimau ni jimaa, ni kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa ikiwa umefunga alafu mchana wa Ramadhani ukafanya tendo la ndoa, batala saumu, funga yako itakuwa imebatilika. Kwa hiyo wayubtilu siyamu biljimai, inaharibika, inabatilika saumu kwa kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Faman jamaa wa huwa saimun batala saumuhu. Faman jamaa, mtu ambaye atafanya jimai, atafanya tendo la ndoa, wa huwa saimun, na hali ya kuwa mtu huyo amefunga, batala siyamuhu, mtu huyo funga yake itakuwa imebatilika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amefunga itakiwa kufanya tendo la ndoa, akilifanya mchana wa Ramadhani, jua funga yako imebatilika. Wa alayhi taubatu wal istighfar, na mtu huyo itamlazimu kwake yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya istighfar kwa kule kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, na itamwajibikia yeye mtu huyo kulipa ile siku ambayo amefanya tendo la ndoa katika siku hiyo. Wa alayhi ma qada'i al-kaffara, na itakuwa ni wajibu kwake yeye mtu huyo kulipa ile siku, kadhalika na kutoa kafara kwa kufanya kitendo kile. Wahia, na kafara itqu raqaba, ni kule kuacha mtumwa. Yaani kama umefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, jua inatakiwa utubie kwa Allah na funga yako imebatilika, na ulete kafara kwa kuacha huru huyu na kuacha huru mtumwa. Fa in lam yajid sama shahraini mutatabi'aini, na ikiwa hujapata mtumwa wa kumwacha huru, kama sasa hivi watumwa hawapatikani, umefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, basi itakuwajibikia wewe utubie kwa Allah na kadhalika ufunge miezi miwili, ile siku pia uilipe pia na ufunge miezi miwili mfululizo. Ikiwa umefunga mchana wa Ramadhani afu ukafanya tendo la ndoa, ufunge mbatilika, utubie kwa Allah, kadhalika ufunge miezi miwili mfululizo. Fa in lam yastati', na ikiwa hutoweza kufunga miezi miwili mfululizo, at'ama sitina miskina, atalishiliza mtu huyo maskini 60. Yaani ikiwa umefanya tendo la ndoa mchana, kwanza utaacha huru mtumwa. Kama hakuna watumwa kama zama zetu hizi watumwa sio wapatikani, utafunga miezi miwili mfululizo. Kama hautoweza kufunga miezi miwili mfululizo, basi utalishiliza chakula maskini 60 kufanya tendo hilo. Lihadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira anasimulia hadithi anasema, bainama nahnu julusun inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa baina yetu tulikuwa na mtume, tumekaa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh jaahu rajulun, mala akaja mtu, faqala ya Rasulullah halaktu halaktu, akaja mtu mmoja akamwambia ya Rasulullah, nimeangamia nimeangamia. Kwa sababu alikuwa amekaa na mtume, mala akaja mtu akasema, ewe mtume wa Allah, nimeangamia nimeangamia. Faqala ma laka, Allah akasema, mtume akasema, una nini wewe, umefanyaje? Qala, akasema ule mtu, waqa'tu ala imraati wa ana saimu, akasema nimefanya tendo la ndoa na mke wangu mchana wa Ramadhani hali ya kuwa mimi nimefunga. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, je, utapata mtumwa wa kumwacha huru? Qala la, yule mtu akasema hapana, sitopata. Qala, Mtume akasema, hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, je, utaweza kufunga miezi miwili inayofuatana? Qala la, yule mtu akasema hapana, siwezi kufunga miezi miwili inayofuatana. Kwa kaanza utapata mtumwa, akasema hapana. Utaweza kufunga miezi miwili inayofuatana? Akasema hapana. Faqala, Mtume akasema, hal tajidu it'ama miskina sitina miskina, je, utaweza kulishiliza maskini 60? Qala la, Mtume akasema siwezi. Mtu akasema siwezi kuwasilishiliza maskini 60. Qala Anas akasema, msimulizi wa hadithi, famakatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kimya pale. Fabainama nahnu ala dhalika, na kipindi kile ambacho Mtume alikuwa amenyamaza na masahaba nao amenyamaza, utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallama biaraqi fiha tamru, Mtume akaletewa chombo ambacho ndani yake kuna tende. Mtume ametoa chombo, watu amenyamaza pale, Mtume akatoa kama vile hadia, akapewa chombo kile ambacho ndani yake kuna tende. Qala, Mtume akasema, aina sailu, yuko wapi yule alikuwa anauliza? Wapi alouliza? Qala, akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi hapa Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, khudh hadha fatasaddaq bih, chukua hizi kazitoe sadaqa. Qala rajul, yule mtu akasema, a'la afqara minni ya Rasulullah, hivi je kuna fakiri zaidi yangu mimi Mtume wa Allah? Hivi kuna fakiri zaidi yangu mimi ewe Mtume wa Allah? Fawallahi ma baina labataiha yuridu harrataini ahlu baiti afqaru min ahli baiti. Wallahi, naapa kwa Allah, hakuna baina ya milima miwili hii watu wanaoishi hapa kwamba kuna fakiri zaidi yangu mimi. Watu wa familia yangu ndio mafakiri zaidi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka sana alivyoambiwa hivyo, hata badati anyabuhu, mpaka magego yake akaonekana. Thumma qala, kisha Mtume akasema, at'im ahlaka, nenda kalishilize familia yako. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba mtu atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, itapaswa kwa mtu huyo kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitendo hicho. Kadhalika itamlazimu siku ile kuilipa, na vile vile itamlazimu kutoa fidia, kutoa kafara kwa kitendo kile cha kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Na kafara yenyewe Mtume ameitaja ni kulishiliza. Kwanza kabisa ni kuacha huru mtumwa, na zama hizi watumwa hakuna, basi utakuja kufunga miezi miwili mfululizo. Kama mtu hataweza kufunga miezi miwili mfululizo, atakuja atalishiliza maskini 60. Kwa hiyo yote ni kuonyesha ugumu, uzito wa kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo hivi ni katika vinavyofunguza somo kwa kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Wa fi maana aljimai, na katika vitu vinginevyo ambavyo vinaingia katika maana ya jimai, inzalul manii ikhtiyaran, ni kule kutoa manii kwa kutaka, kwa kukusudia, kayatoa manii kwa kukusudia. Fa idha anzala saimu mukhtaran bitaqbil, ikiwa atatoa manii aliofunga kwa kukusudia, ima kwa kubusu au lams, au kwa kumgusa mwanamke, au istimna, au kwa kufanya masturbation, au ghairi dhalika, fasada sawmuhu, au vinginevyo visivyo kwa hivyo. Ala kuli hali, kwa kutoa manii kwa kukusudia, itakuwa funga yake mtu huyo imeharibika. Lianna dhalika min ashahawati allati tunaqidhu sawm, kwa sababu hiyo ni katika shahawa ambazo zinaharibu funga. Wa alayhi alqadha duna alkafara, na ni wajibu kwake yeye kulipa siku ile pasina kutoa kafara. Lianna alkafarata la talzamu illa bijima'i faqat, kwa sababu kutoa kafara si lazima isipokuwa ni lazima kutoa, kuna lazimika kutoa kafara kwa kufanya tendo la ndoa tu mchana wa Ramadhani. Lakini kwa kutoa manii kwa mtu ambaye amekusudia kutoa manii, huyu itakuwa funga yake imeharibika, kadhalika itakuwa inatakiwa alipe siku ile. Liurudi nas khasa bihi, kwa kule kupokelewa dalili inayohusu kafara kwamba ni kwa kufanya tendo la ndoa tu mchana wa Ramadhani. Amma idha nama saimu fahtamala, ama mtu ambaye amefunga akalala afu akaota anafanya tendo la ndoa, au anzala min ghairi shahawatin kaman bihi marad, au akashusha manii akatoka pasina shahawa, pasina matamanio, kama mwenye ugonjwa, manii ya kutoka tu, fala yubtulu saumu, mtu huyu funga yake haibatiliki kwa kule kulala na ukaota au manii yakatoka yenyewe pasina kukusudia, funga yako bado ipo sahihi. Liannahu la ikhtiyara lahu fi dhalika, kwa sababu mtu hajakusudia katika jambo hilo. Kwa katika vitu ambavyo vinafunguza tumeona jambo la pili ni kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Jambo la kwanza tumesema ni kula kwa kukusudia au kunywa kwa kukanywa kwa kukusudia kabisa. Kwa jambo la pili linalofunguza saumu ni kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani au kwa kushusha manii kwa kukusudia. Na jambo la tatu ambao kwa majambo hayo funga ukiyafanya funga itakuwa imebatilika, taqayyu amdan, ni kule kujitapisha kwa makusudi. Yaani mtu amefunga alafu akajitapisha kwa makusudi, ima kukuingiza mikono kinywani mpaka katapika, au kufanya hila yoyote ile mpaka katapika, mtu huyo funga yake itakuwa imebatilika. Kwa hiyo mtu atakayejitapisha kwa makusudi funga itakuwa imebatilika. Amma idha ghalabahu alqai, ima ikiwa matapisha yatamzidi yakatoka yenyewe pasina kukusudia, basi mtu huyu funga yake bado ni sahihi. Fala yuathiru fi siyamihi, itakuwa matapishi yale yanatoka yenyewe hayaathiri funga yake, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyosema, man dhara'ahu qai, mtu ambaye matapishi yatamzidi, matapishi yakatoka yenyewe, falaisa alayhi alqadha, mtu huyo hana kulipa. Waman istaqaa amdan, na mtu ambaye atajitapisha makusudi, basi mtu huyo anatakiwa alipe. Waman istaqaa amdan falyaqdh, na mtu ambaye atajitapisha makusudi, basi mtu huyo na alipe. Kwa jambo la tatu ni kujitapisha kwa makusudi. Kwa hiyo kujitapisha kwa makusudi kuna haribu somo. Tuyakalili kabisa ili tujue tunafunga, lakini tujue kwamba ukifanya hili ujue fungo umeharibu. Jambo la nne ni hijama tu. Hijama tu ni kutoa damu chafu. Kuna aina fulani wanaotumia kutoa damu chafu inaitwa hijama. Wa hiya ikhraju dami min juludi duna al-uruqi, ni kule kutoa damu chafu katika ngozi pasina kupitia mishipa ya damu ile. Yaani kuna damu chafu wanakaifia, wanajua wenyewe wanavotoa damu chafu. Kwa hiyo kwa mwenye kufanya hijama funga imebatilika. Kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, aftara alhajimu walmahjum, amefungua yule anayefanya hijam na yule anayefanyiwa, yule anayetoa damu chafu na yule anayetoa amefungua. Wakadhalika yufsidu sawmu hajim aidan, na yule anayefanya hijama, anayefanya kile kitendo cha kumtoa mtu ile damu chafu, vile vile amefungua. Illa idha hajamahu bialati munfasila, isipokuwa akimtoa ile damu kwa vifaa ambavyo vitazuilia kutogusa ile damu, itakuwa fa innahu la yuftiru, itakuwa mtu huyo funga yake haitobatilika. Wallahu a'lam.